Sana. Mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele lazima tukubaliane vile tutaenda mbele katika mpango tulikuwa nayo, na ndio mulisikia juzi pale Kirinyaga nikisema mwaka ujao ile kazi ambayo hatukutimiza ya Big Four tayari tumeipangia ndani ya bottom up. Ndio hiyo Big Four na bottom up tuunganishe, tuweze kusukuma hiyo gurudumu ambayo tulikuwa tumekubaliana. Ajenda yetu ya kwanza vile ilikuwa ndani ya Big Four ni kwamba vijana milioni 4 wa Kenya, wakiwemo hawa wa Gatanga na Murang'a, wawe priority number one. Tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakawapatia hawa nafasi ya kupata ajira. Watu wa Murang'a, tunaelewana? Program number one katika ile mpango tumesema ya kuunganisha Big Four na bottom up. Next year tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 as priority number one in projects and programs that will ensure that 4 million of our young people get engaged in meaningful employment. Jambo la pili, tunasema kwa sababu asilimia 80 ya wafanyabiashara wote wanafanya biashara katika sekta ya micro, small and medium enterprise, tumesema tutaweka hazina maalum kwa mpango wa bottom up ya kuwasaidia hawa wafanyabiashara wa micro, small, medium. Na ukisikia micro, small, medium usichanganyike na Kiingereza. Micro ni mama mboga pamoja na bodaboda na hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wa kiosk na hawa waungwana wanafanya biashara ndogo. Hawa tumesema ili wapate pesa ya kuinua biashara yao, tunaweka hazina maalum ya micro, small and medium enterprise, kwa sababu wengi hawana mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu hawana security, hawana title deeds, hawana malogbook, lakini biashara yao inahitaji pesa ndio biashara hiyo ikue, na tumesema we are going to commit resources ili kuinua hawa wafanyabiashara wasisumbuliwe na mashylock na wasisumbuliwe na Fuliza ile wanaenda kukopa alafu wanaingizwa kwa CRB. Yangu rais ya kwamba hii Kenya tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kazi ile imefanyika katika Murang'a hapa, zile kazi ya barabara, tumejenga barabara kilomita 500 mpya hapa Murang'a County. Tumeweka Murang'a hapa technical training colleges sita mpya in the last 8 years. Tulikuwa na shule ya teknolojia moja peke yake Murang'a County, lakini saa hizi tumejenga another six technical training colleges in Murang'a County. Hapa Murang'a vile vile, wakati tumechukua usukani 2013, watu walikuwa na stima ni watu 45,000. Leo tumefikisha watu 160,000 ambao tumewawekea stima Murang'a County, na hiyo shughuli ya kuunganisha stima bado inaendelea. Mimi ninajua ya kwamba mambo ya maji, tuko na miradi ya maji mbalimbali, tuko na maji ya Ithanga hapa chini, tuko na maji ya Makomboki, tuko na maji ya pale Kenol Town, lakini mimi najua ya kwamba bado hatujafanya ile ambayo tungependa kwa mambo ya maji hapa Murang'a. I want to give you my commitment and our commitment as a government that matters water in Murang'a is still an issue that is in deficit between us and you. Bado tuko na deni yenu ya mambo ya maji kwa watu wa hapa Murang'a, and we will make sure that hiyo deni tutalipa kwa kuwapatia maji. Tunaelewana?